Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni mwaka mwingine tena, Happy New Year mwaka 2020. Nikutakie heri ya mwaka mpya na maisha marefu sana wewe ambaye umebahatika pamoja na mimi kuingia mwaka 2020. Global TV pia tunashukuru kwa kuwa mwanafamilia, kwa kuongeza wanafamilia takriban milioni 2 sasa, na wewe ukiwa mmoja wapo. Leo hii katika siku hii ya mwaka mpya, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, ile 9 tunaitoa hivi. Niko kwenye mtaa wa Sombetini huko jijini Arusha na washikaji ambao tayari wameshashiba pilau yao. Tunataka tuongee mawili matatu, mwaka 2020 wamejipangaje, lakini maarufu sana kwa jina la Machalii Wa R. Je, ile R ambayo imezoeleka mwaka 2019 itaendelea kwa mwaka 2020? Jua kabisa kwamba tunapewa nguvu sisi na Vodacom ambao wao wanakuambia kwamba jipambe katika msimu huu wa sikukuu, jipambe na zawadi za SMS, dakika na GB za kutosha unaponunua smart kitochi kutoka kwenye mtandao super zaidi wa Vodacom. Kwa shilingi 45,000 tu utajipatia simu yako kwenye maduka yote ya Vodacom yaliyopo karibu na wewe. Mimi nishajipatia simu kitochi kwa udhamini mkubwa au kwa kuwezeshwa zaidi na Belnego kutoka Vodacom hapa Arusha. Ni simu nzuri kwa kweli, zina 4G, zinanipa nafasi ya ku download application tofauti tofauti, yani kama smartphone tu ya kawaida. Tofauti yake ni kwamba yenyewe ina muonekano wa kitochi na ina bata. Wewe naongea na washikaji zangu ambao nimewafuata huku Sombetini huko jijini Arusha, nijue kipi ambacho kinawafanya wao wakae muda kama huu mwaka mpya pasipokwenda kufanya vitu vingine. Mambo vipi brother?
Poa si.
Uko poa? Wanakuita nani?
Kabisa si. Prince.
Prince.
Eh.
Prince, wewe mishe zako nini ukiwa hapo Arusha?
Mimi mishe zangu ndo kama hizi tunatengeneza mazaga hapa nini? Ma PS kama yote huko ndani.
Hem, tuone kwanza ya mazaga.
Yani tumedamshi.
Wewe ndio unaweza kuelezea vizuri. Kaka mkubwa anaelezea vizuri. Mambo vipi? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Mlosti Fix.
Mlostifex.
Yeah, au unaweza ukaniita Mkota.
Mkota.
Yeah.
Mkota, mbona majina ya kibabe yote haya?
Hamna, ndo majina huku kwetu haya.
Si ndio?
Eh.
Bana, mwaka 2020 unauzungumziaje? Kwa sababu ndo siku ya kwanza. Unaona kuna nyota nyota za kuelekea kufanikiwa?
Ya, naona nyota. Ya, yani paka mmefika hapa ni kwamba naona nyota.
Si ndio?
Yeah.
Bana. Okay, ikiwa ni Street University brother, naona na vitu vya ubunifu ambavyo vinatupa nguvu ya sisi kumuuliza kwamba je, anatengeneza au kuna sehemu anachukua na yeye anauza. Hivi wewe unapata wapi?
Hivi hapa huwa tunatengeneza wenyewe. Tunachukua udongo, ya, kunaagiza udongo, tunavitengeneza, alafu then tunavipaka rangi ya kama hivi vyungu ya tunavitengeneza. Lakini hizi ni chupa za vinywaji. Tunazichukua zikiwa zimeshaisha vinywaji, then tunazipiga rangi, tunaziuza.
Tumezoea kuziona zikiwa zina kamba. Nyinyi kwa nini hamjafunga kamba hivi muuze, mmeamua mpake rangi?
Si tumeamua kuja na style ya tofauti kwa sababu ya, naona ni design ambayo watu wengi wako nayo, lakini sisi tumeamua kubuni design mpya ambayo inaweza ika brand tofauti na hizi zingine.
Mtu akichukua hii au hii anaenda kupambaje pale nyumbani kwake, hasa tukinogeshwa na kwamba huu ni msimu wa sikukuu, unaikawekaje yani?
Yeah. Ya, hii kama hii inaweza ikakaa peke yake pale ndani, ikabaki yenyewe kama yenyewe, na unaweza ukachukua, kuna yale maua yanauzwa ambayo kwenye vikopo, ukidumbukiza ina ua linapotea ile nani yake, afu inabaki lile ua la nje. Kwa hiyo inaweza ikabaki kama kifaa cha kuhifadhia ua, yani urembo kama urembo.
Urembo kama urembo. Naona pia hapa kuna kibuyu na chenyewe kazi yake.
Hichi hapa huwa kazi yake ni urembo pia, ila sema bado hatujakipaka rangi, ila unaweza ukakitumia hivi hivi ndani ya kama urembo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa. Hapa cha tofauti zaidi ni naona kuna chungu, kuna na hichi nini hichi?
Hichi ni kikombe, ila kama kiglasi unaweza kutumia kwa.
Na chenyewe mmechora au mmekichukua kikiwa hivi?
Ya, hizi tumezitengeneza pia, tuna haya maua tunaweka wenyewe. Ya.
Kwa kama mtu ana biashara yake ya juisi hapa mnaweza mkamtengenezea package nzuri.
Ya, tunamtengenezea package na anapata package ambayo inaeleweka na ana enjoy na wateja wake wana enjoy.
Okay, hiyo ndio inaitwa kujiongeza kupitia Street University siku zote. Walimu wetu wa Chuo Kikuu cha Mtaani, Ricky James Shigongo mheshimiwa huyu pamoja na wengine wengi akiwemo mzee wa Mpenyo James Mwang'amba wamekuwa wakituambia kwamba lazima tujiongeze kufikiri zaidi ya vile tunavyofikiri, tufanikiwe zaidi ya vile ambavyo tungefanikiwa zaidi. Tofauti na hivi ulivyovifanya, kuna vingine ambavyo unavifanya kama kijana wa Arusha katika msimu huu wa mwaka, katika mwaka huu 2020 unaamini kabisa utakutoa.
Ya, viko vingi navifanya. Ya, naimba rap music. Ya, kama asili ya huku kwetu ilivyo.
Hip hop.
Yeah.
Hebu dakika kidogo gusa, tuanze.
Nawakilisha.
Zigidi hizi crazy crazy, si ndo wavamizi kwenye microphone hizi, microphone in the freezer, watadata watajuta na cha moto watakipata. Zigidi bukta juu ya jinsi, sachu kosi nyoksi, hakuna wapa chance wala hakuna anya bamzi. Zigidi eti mewamanya, zigidi chana sana kama Kevi Meli, staki madalali, staki malavidavi, zigidi danta bagatavi na kakitambi kwa maviroba na unibambi.
Na maviroba ulibambi, mimi ndo nimeelewa tu. Bana poa, ngoja nicheki na washikaji pia. Tukumbuke kwamba huu ni mwaka mpya, mwaka 2020, ikiwa ni tarehe 1. Niko na vijana wenzangu jioni baada ya kushiba pilau. Mambo vipi?
Fresh ase.
Pilau umekula wewe?
Ah, kabisa. Sasa nitaachaje kwa mfano?
Hivi pilau la kijana wa Chuga huwa lina maloncho loncho gani?
Anaga mambo mengi. Yani ni pilau kama pilau kwa biriani imesha ibadilike tu rangi. Ah, hatutaki tufanane nao.
Hamtaka mfanane nao.
Ah, kabisa haiwezekani.
Na wewe unachana unafanyaje?
Ni thug life. Hainaga.
Yaani hii ni ndio jina lako au ni nini?
Ah, hiyo ndio kama logo ya watu wote, yani thug life.
Wote mmechora hii.
Hamna kabisa, hamna mambo mengi. Kabisa.
Kwa hiyo pilau yako leo ilisindikizwa na nini? Kinywaji gani?
Yokozuna hamna mambo mengi.
Yokozuna ndo nini?
Yoko sasa hiyo yani hiyo. Sasa najua tena mheshimiwa atakiwa aisikie.
Yokozuna inaitwa.
Yokozuna tu.
Basi poa, sisi tutafanya research tujue. Brother, mambo vipi?
Shwari bro.
Wanakuita nani?
Wananiita Blessed Boy.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia mjomba wangu.
Kipi ambacho umekiona kuanzia leo siku ya kwanza ya tarehe 1?
Naona tu mabadiliko fulani na pia tumejipanga vilivyo mwaka huu mwaka unaoanza hapa. Umeona tujiongeze na sisi, kuna mambo mengi mengine tufanye. Wengine sisi ni wakulima tunalima. Kwa sababu tumeona tusibweteke, tusikae kile mtaani.
Na wewe unafanya hip hop?
Hapana.
Wewe ufanye hip hop?
Mimi najishughulisha tu na masuala ya kilimo.
Kilimo gani sana sana unalima?
Na mahindi, mboga mboga hizi.
Okay. Bana, kila la heri, mimi naamini utatusua mwaka huu ni wako. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Heri ya mwaka mpya.
Kama kawa.
2020 unaizungumziaje?
Full.
Imekuja vizuri au pilau haujala?
Show show.
Show show.
Show kali.
Kulivyokucha hadi wakati huu jioni, ikiwa ni tarehe 1, umefanya vitu gani?
Kwanza pamekucha mpaka sasa hivi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu nimefika mpaka sasa hivi. Kuona mwaka ni jambo la heri. Na mimi kama mimi namshukuru Mungu. Na sisi kama ambavyo tuona tumechile hapa hivi ni mambo ya Mungu tu.
Si ndio?
Yeah.
Kijiwe chenu hichi hasa hapa panafahamikaje zaidi?
Hapa ni Lost EFX. Lost FX, yeah.
Los FX, yeah.
Yeah, mame.
Okay. Los FX au watu wa mtaa huu wananufaika vipi na kijiwe hichi?
Yeah. Kama unavyotuona hapa hivi kuna biashara mbalimbali. Umeona kuna sanaa, si ni wasanii, umeona sanaa, kuna vibuyu pia. Hapa hivi tuna studio, tuna rekodi.
Okay. Mna rekodi.
Tuna wasanii wengi kama umeona brother mkubwa hapo hivi, kuna huyu hapo, huyu ni underground.
Okay.
Sema unajua hataki kunanilie mpaka atoke kwanza, mpaka atoke kwanza.
Hataki mambo shazi. Okay, brother, mambo vipi?
Asi hamna kabaya baba.
Wanakuita nani?
Wanaita Mlosti Langex.
Mlosti.
Langex.
Mlangieti. Wewe tayari ushajikoki kisikukuu au hapa bado?
Mimi tayari nishajikoki kama unavyoniona hivi kaka mkubwa. Niko full we.
Mwaka 2019 utaikumbuka kwa lipi?
Mimi kama vile yani sielewi hata maana ka ni balaa. Ari.
Ungeambiwa urudi mwaka 2019 ungekubali?
Naona kama vile ningekubali tu maana mambo ni kama hivi hivi yani hamna kitu, hamna kitu.
Mambo ni kama hivi hivi. Nasikia kuna msemo mmoja ulisema kwamba mwaka 2020 kama umekuja ghafla hivi.
Mimi kama vile nimeshtukizia Arif.
Kwa nini unahisi umekuja ghafla, umeshtukiziwa?
Sina kitu yote kaka mkubwa, ni kama nilivyo hivi yani. Niko mwavi.
Hamna noma, kwa sababu ndo mwaka umeanza, naamini utapata wakati mwingine. Mambo vipi brother?
Bomba bomba.
Wewe unaonekana kama kuna swala la dua hapo, wewe ndo unafanya dua hao vijana wote.
Ah, lombo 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 lombo, imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Si ndio mkuu?
Na wewe ni hip hop inahusika hapa au Bongo Flava?
Da, nafanya music mixing brother.
Hebu tuonjeshe kidogo.
Kama kipi vile yani.
Vyovyote vile ambavyo sawa.
Eyo, ditare di wede di vede di tere di taku piga piga pujeto di zageto bode kiboga bida uoga cheki di doga kobe di shoga toka uko chini kwa chini mimi wa juu pana na juu shika na ngazi vuka na vuta vuta na vuta ni shika ni pote ni pane vita ni vibe kama lote 2020 au sio?
Hizi punchi zina uhusiano na pilau uliyokula leo?
Ah, sepi laula leo bro alihusiani na punch kwa namna fulani hivi eh.
Si ndio?
Brother, lakini unajua nini? Ah, hii mwaka imekuja vizuri kwanza, ni mwaka dabo unajua. Inapita miaka mingi sana mpaka ukute namba mbili mbili zinajirudia kwenye mwaka eh.
Yeah.
Tangu mwaka 2002 ni mwaka 2020.
Si ndio?
Haijawahi kutokea namba zimejirudia mara mbili mbili kwenye mwaka. Kwa hiyo tuna uhakika hii mwaka tunakwenda kutusua haswa yani.
Okay. Okay. Wanakutaga nani?
Wananiita Peroxide, Androxide, Jibaba mziki mnene Pero.
Mimi niwe mkweli tu, kwanzia nimeanza kuhoji kote hadi hapa sijakariri jina la mtu hata mmoja. Yote naona magumu tu. Peroxide, wewe ni Pero.
Pero Peroxide.
Haya bana, Peroxide. Bana, mimi natamani nimfuate mtu mmoja wa mwisho hapa. Tu tumemaliza kwa siku ya leo kwa wale ambao wanawakilisha vijana. Nani wawakilishi wengine? Wote bana. Okay, poa, wewe toa shout out kwa wanawako kule Kondoa. Wewe sio wa Kondoa kweli?
Mimi sio wakolo baba se.
Wewe sio wa Kondoa?
Hapa mzaliwa hapa Chuga.
Mzaliwa Lakini dingi.
Dingi ni wa hapa hapa.
Okay, toa shout out kwa washikaji zako.
Hapa nasi tumeshukuru kwanza Global mmekuja hapa, mmetutembelea Malosti. Malosti mmeona vingi, tuna sanaa mbalimbali, tuna matechnician, maengineer wako hapa.
Kitengo gani kati Una engineer nini?
Mimi ni engineer brother. Mimi hapa nakata mawabasi. Natengeneza mawabasi.
Mawabasi yale ya kama ambavyo tunaonaga kwenye movie au
sio kama kwenye
So hayo.
Ni yapi sasa?
Yale unaonaga kwenye mambo ya tourism.
Tourism. Yale ndio unakata wewe.
Ndio nakata hayo brother.
Bana, kuna siku mimi nitakutembelea ofisini kwako nione vile unafanya.
Ofisini tuko hapo Sombetini.
Si ndio?
Ndio.
Hamna noma. Brother wewe?
Mimi nini baba?
Wewe unaitwa nani yani?
Mimi hapa. Mimi naitwa Faraji aka Rafraji.
Na wewe una rap sio?
Mimi si rap.
Poa, jitambulishe.
Mimi naitwa Papu.
Papu.
Au Man Selector.
Man Selector. Okay.
Hivyo vyote.
Wewe vyovyote vyovyote. Okay. Wewe kwenye hichi kijiwe upo hapa kama nani?
Mimi? Mimi bwana mipango hapa.
Bwana mipango. Masuala ya bange, utumiaji wa madawa kulevya mtaani na kwenye vijiwe ndio inaonekana sehemu ambayo zinasambazwa zaidi sana. Wewe hapa kazi yako ni ipi? Kusambaza, kutumia?
Sifanyi chochote hapo.
Na vinafanyika hapa?
Hamna hapa. Hiyo hamna hapa hivi hizo issue kabisa.
Okay, mwaka 2020 una umri gani na unategemea nini?
Umri wangu kwanza ni siri yangu. Afu mambo mengine ninayotegemea sidai engai. Yeah.
Sidai engai, yani kwamba Mungu anajua mwenyewe, sio?
Kila kitu Mungu ndo anajua.
Okay, kuna mtu anaweza kufanya freestyle ya mwaka 2020 kati yenu nyinyi wawili? Poa, mtu wenzetu.
Amna noma. 2020 kaa kimakini, angalia usikae ukaishi maskini, uishi kitajiri. Wengine wameshamaliza mali, wanakula wanalala, wengine wanasaza, hakuna pa kulala. Tunaruka mitaani, tunazurura, tunaitwa katabako, wakati tunafanya yetu, hatuibi vya watu, tunakula vyetu. Waambie hao watalea watoto wao kwa pesa za vikoba. Hii ni zamu yao, Simba mla nyapu nimefika kwao.
Haya bwana, unakuita nani?
Dizoman.
Dizoman.
Yeah.
Mziki wako huu unaofanya style fulani hivi za Kiarusha Arusha, rahisi ni rahisi kutoboa kwa mwaka 2020 kwa sababu 2019 tumeona tabu kidogo, japo zaidi alitaka awakilishe vizuri Arusha. Oh, of course alifanya vizuri, lakini pia Whozu alifanya vizuri kutokea Arusha. Je, 2020 unahisi ni wakati wenu?
Babako kwa hapa ni ngumu yani. Kwa hapa Chuga labda mawai kama utoke huko Madaslade ndo inakuwa baridi, lakini kwa hapa wachawi ngasu, unaelewa babako.
Unatafuta nauli tu na wewe uende da.
Mambo ndo hivyo na masponsa kede kede kama vile tufanye tu.
Okay. Poa poa. Kama ni pilau sasa tunafika kwenye ukoko kabisa, mtu wa mwisho ambaye tunaamini kwamba ana kila ambacho tumeshindwa kukisikia huku yeye anatujuza. Bana, kuna kitu ambacho hatujakiuliza hapa ambacho unahisi istahili tukifahamu?
Babako mimi naimba kwa Arifu.
Kwaya eh?
Yes.
Sure.
Live dinki.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Nokchuno ya Mamoto.
Poa, twenzetu. Twenzetu na
Unataka moyoni. Moyoni nimempata Yesu moyoni. Babako ingine takazia.
Okay, nikukumbushe kwamba kwa udhamini mkubwa wa Vodacom ambao wao wanakuambia jipambe na zawadi za dakika, SMS na GB za kutosha unaponunua smart kitochi kutoka kwenye mtandao super zaidi wa Vodacom kwa shilingi 45,000 tu kwenye maduka yao nchi nzima utapata simu hizo ambazo zitakuwa nafasi ya wewe kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Lakini pia uzuri wa simu kitochi, kwa sababu mimi naimiliki kutokana na rafiki yangu Belnego kutoka Arusha, anafanya kazi Vodacom, yeye alinipatia, inakuwa nafasi ya kudownload pia app mbalimbali ambazo unaweza ukaziongeza na kuzitumia. Ni kama smartphone tu ya kawaida lakini yenyewe tofauti yake inakuwa ina button, na msimu huu wa sikukuu unapokuwa nayo safi sana kwa sababu inahifadhi chaji pia. Nikutakie utazamaji mwema Global TV.
Kwa shilingi 45,000.